Good news, good news, good news, watu wangu wa nguvu wa Leza TV. Good news ni kwamba msanii Mr Champagne yuko huru kwa sasa, ameachiliwa kwa muda ama tunaweza kusema amepata uhuru kwa muda kutoka jela ama kwa sele ambayo amelala baada ya kushikwa jana kwa kesi ambayo alihusishwa na mambo ya utapeli kama vile nime explain kwenye video ambayo imepita. Kwa sasa yuko huru na nimepata nafasi ya kipekee ya kuzungumza na Mr Champagne na ameniambia yuko huru, lakini hata yeye mwenyewe amefanya video moja fupi na ikaweza kupitia mtandao wake wa WhatsApp na kwenye status na kusema ya kuwa yuko huru. Kwa hivyo ndio taarifa ambayo nilikuwa nimewaletea. Niseme tu asante kwa nyie ambayo mmepiga kelele kupitia comment section, mkazungumza, mkaona ya kuwa Champagne ameonewa na sasa yuko huru. Lakini uhuru, serikali bado inafanya uchunguzi na jambo hili liko kiserikali zaidi, maana tayari wale ambao ni walalamishi wanahitaji kupata haki yao. Kwa hivyo serikali imeweza kuchukua baadhi ya kuchunguza baadhi ya vitu ambavyo labda ni akaunti za benki za Mr Champagne na mambo mengine, ili serikali iweze kujiridhisha ya kuwa Champagne hajahusika kivyovyote vile. Utakumbuka ya kuwa alishikwa tu bila kufanya uchunguzi wa kutosha. Kwa hivyo ameachiwa huru ili serikali ipate nafasi pia ya kufanya uchunguzi wake vizuri, na baada ya taarifa kamili nitarudi hapa hapa Leza TV kuja kuwapatia taarifa. Utakumbuka ya kuwa imekuwa gunzo, imekuwa kitu ambacho kimeenda kila mahali, kwa sababu hata vyombo vya habari vikubwa kama vile RFI wameweza kupost jana jana usiku baada ya Champagne kukamatwa. Leza TV tulikuja hapa mapema sana kuja kuwapatia taarifa ya kuwa msanii wetu Mr Champagne ameshikiliwa na vyombo vya usalama nchini Burundi, lakini kwa sasa yuko huru na anaendelea na shughuli zake za muziki kama kawaida. Tunavyozungumza hivi, anaelekea kwenye show ambayo inaendelea pale Burundi yake Drama-T, ambapo kuna msanii kutoka Wasafi D Voice yuko Burundi, kuna msanii mwingine pia Mr Blue kutoka Tanzania naye yuko Burundi. Kwa hivyo Champagne atakuwa anajiunga pamoja na wao. Mashabiki wake ambao wamesha kufika pale watapata nafasi ya kumuona tena. Lakini Champagne pia alichukua fursa na kusema ameshukuru kila umoja ambaye amehusika kuweza kuhakikisha ya kuwa yuko huru kwa sasa. Na hii ni Leza TV, na hapa Leza TV tunakuleteaga taarifa, lakini pia sisi tunafungua line ya matangazo kwa wale yoyote mwenye biashara, mwenye kampuni. Kama una tangazo lako na ungetaka tukutangazie, basi usisite kutuandikia kwenye inbox, lakini kwa sharti moja tu, hakikisha ya kuwa biashara yako ni halali na unafanya kazi ambayo inasaidia watu na sio kulaghai wala kupora watu. Kwa hivyo tutachunguza hilo, tuandikie kupitia inbox kama una jambo lolote, na hii ni Leza TV.